Nimeacha, nimeacha. Akafika nyumbani akakusanya virago vya yule jamaa akaweka kwenye Marlboro. Mnakumbuka hizo Marlboro? Akaweka kwenye rambo pale, akajaza maeboebo yake kila, akaweka pale, anamsubiria aje amtimue. Jamaa akaja siku hiyo amelewa kama kawaida, kaja kwanza kule barabara, baby baby baby, leo nimekuja jumla jumla, nimekuja kama nini. Wale wengine kule wacha wateseke, mimi nimekuja mpenzi, nimekuja tuponde raha, ponda raha, kufa kwaja, nimekuja. Dada amekaa pale na Marlboro yake, anatikisa kiuno kwa uchungu, anamsubiria, maana injili imepenya, anamsubiria. Ile jamaa amekaa, nani baby, nani baby, nani baby? Shetani, kumbe unakaa hapa, watoto wanateseka, familia inateseka, mimi hapa nakula raha, potelea mbali, rudi kwa mke wako, rudi kwenye familia yako, hata raha zako sitaki tena. Akazungusha mfuko, akamwambia kuanzia leo sikutaki, nenda kwa mke wako, nimeamua. Jamaa yule jamaa sijui alikuwaga kipa, alivyorushia mfuko akaudaka kwa, akafikiria chap chap, akasema nakushukuru sana, umenitimua, nakushukuru sana, wacha nirudi kwa mke wangu, lakini kumbuka leo si unajua mimi ni mstaafu, leo ndo nimechukua mafao na nilikusudia leo usaini hii cheki ya milioni 15 na ile gari niliyokuambia kesho ndo ungeichukua, lakini kwa kuwa umenifukuza wacha niende kwa mke wangu na gari nitampa mke wangu. Dada aliposikia milioni 15 akamwambia umesema? Umesema? Akamwambia sio matangazo ya kifo, nimeshasema umenitimua, wacha nifanyaje? Dada akatetemeka, akamfuata haraka, akamwambia hivi na wewe utaniwagi, nimekutania, njoo bebi, nimekutania. Akabadilisha msimamo pale pale. Kumbe jamaa alikuwa hana hata 100. Nisikilize, ukifanya maamuzi ya kuacha dhambi, achana nayo kwa jina la Yesu Kristo. Iwe watakupa hela, iwe wakupi, achana nayo. Mungu atakutunza, Yesu atakutunza, Yesu atakupigania. Yeye uliyemfuata, yeye uliyempa maisha, yeye uliyefanya maamuzi, atakusaidia, atakusaidia. Najua kufanya maamuzi yataka moyo, lakini inawezekana, inawezekana, na mbingu itakutetea. Mwambie mwenzako nenda kafanye maamuzi, mwambie fanya maamuzi, mwangalie machoni, mwambie hai fanya maamuzi wewe, mwambie fanya maamuzi. Alafu mkazie macho, mwambie umemwacha kweli unatania. Lakini Yohana anasema amina, fanya kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Usije ukamkimbia Mungu, mkimbilie nani? Matokeo ya tatu, hasara ya tatu ya dhambi, hasara ya tatu ya dhambi ambayo haitakuacha popote utakapokwenda. Hasara ya tatu ya dhambi, kila unapotenda dhambi unakuwa mtumwa wa dhambi na unakuwa mtumwa wa shetani. Haikuachi, unakuwa mtumwa, inakupelekesha, unakuwa mtumwa, unajikuta unateseka, unajikuta una maisha, unakuwa mtumwa. Kuna watu wamejikuta wamekuwa watumwa. Dhambi ni nzuri wakati wa kuitenda, dhambi ni nzuri wakati wa kutekeleza, lakini ukishitekeleza inakufanya kuwa nani? Mtumwa. Kuacha huwezi, unakazana huwezi. Mtu anasema yani, mtumishi, nataka niache lakini siwezi. Maana imemfanya kuwa nani? Mtumwa. Inakupelekesha, inakuumiza. Hata wana Israeli walipotenda dhambi, mtumishi wa Mungu amesema walipotenda dhambi walipelekwa utumwani wapi? Walipelekwa Babeli kule, waliteseka sana, na kule wakalia, wakapiga kelele, wakakumbuka maisha yao, wakalia, wakakumbuka walivyokuwa wanaishi kwa raha, wakalia, wamepelekwa utumwani Babeli. Dhambi na tabia ya kumfanya mtu awe mtumwa. Dhambi na tabia ya kumpeleka mtu kwenye utumwa. Kuna wazee wengi wameingia kwenye utumwa, kuna wamama wengi wameingia kwenye utumwa, kuna vijana wameingia kwenye utumwa, kuna mabinti wameingia kwenye utumwa. Achana na dhambi, itakufanya kuwa mtumwa. Achana nayo, mkimbilie Yesu, mkimbilie Yesu. Hata kama ni tamu, achana, mkimbilie Yesu, atakusaidia. Wale walilia kule utumwani, wakapiga kelele, wakasema.
Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoke tukalia tulipoikumbuka kumbuka. Wakalia, lakini tayari wako utumwani. Nisikilize, dhambi utaianza vizuri, lakini kisha kuteka, ukikumbuka ulivyokuwa unakaa na mke wako kwa raha, sasa dhambi imewachanisha, utalia. Ukikumbuka mlivyokuwa mnakaa na watoto, ukija watoto wanakurukia baba baba, dadi dadi dadi, sasa dhambi imesambaratisha, mama yuko kule, watoto wako kule, wewe uko kule. Ukikumbuka utalia. Ukikumbuka ulivyokuwa na afya, ulivyokumbuka ukivyokuwa umebarikiwa, una afya nzuri, dhambi imeingia, imekunyoosha, umekauka kau, utalia. Ukikumbuka ulivyokuwa una hela, una mtaji mkubwa, una fedha nyingi, dhambi ilipoingia imekata mtaji, imesambaratisha duka, imemaliza, utalia. Mgeuke mwenzako achana nayo. Mgeuke jirani mwambie achana nayo. Mbona watu mmepoa namna hiyo tena? Vigelegele vimeisha. Mwambie mwenzako achana nayo tu. Mwambie usije ukalia. Mwambie achana nayo. Wakati wa kuitenda ni tamu, lakini matokeo ni. Yesu alisema kwenye Injili ya Yohane 8 pale, akasema kwenye ile aya 34, Yesu akatangaza kwenye Injili ya Yohane aya 34, akatamka maneno mazito sana pale. Akatamka maneno mazito sana pale. Ndio.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Ndio, kwamba kila atendaye dhambi Jamani, tumekuwa watumwa tujawa watumwa. Tumekuwa watumwa tujawa watumwa. Halo? Hivi hujashangaa mtu anasema jamani, siwezi kulala bila kupata kipisi hata cha sigara. Yaani sema siwezi kulala. Maana yake imeshahama, imeshamfanya kuwa nani? Imeshamfanya kuwa mtumwa tayari. Mwingine anakuambia nisipokunywa kabisa siwezi kulala. Maana yake imehama, imefanya kuwa mtumwa. Yesu leo atuokoe katika jina la Yesu. Yesu leo atuachanishe na utumwa katika jina la Yesu. Yesu atuokoe katika jina la Yesu. Sema amina. Mwingine anasema ni kweli sitaki mchepuko, lakini siwezi kuacha. Kwa kuwa umekuwa nani? Mtumwa. Acha naye kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanataka msaada? Mungu atusaidie leo tuachane utumwa. Ipigwe isipigwe dhambi? Ipigwe isipigwe? Matokeo yatupwe yasitupwe? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Matokeo yaende asiende? Kuna watoto wanalia leo kwa sababu ya dhambi. Kuna familia zinalia leo kwa sababu ya dhambi. Kuna ndoa zinateseka vibaya mno leo kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Na walianza vizuri, maskini wa Mungu. Dhambi ilipoingia imevuruga kila kitu. Tuiache tusiiache? Tuiache tusiiache? Hata kama ni tamu, na kushauri achana nayo. Achana nayo tu. Utapata raha nafsini mwako. Achana nayo kwa jina la nani? Matokeo ya nne ya dhambi, kila unapotenda dhambi utafungwa na nguvu za giza. Ana nguvu za giza ni chakula kinachotokana na dhambi. Utafungwa na nguvu za giza. Utafungwa, utajikuta unaingia kwenye mateso. Maana dhambi ni chakula cha mapepo, dhambi ni chakula cha majini. Wengi wameingia kufungwa na nguvu za giza baada ya dhambi kuingia. Moyo uliojaa dhambi ni hekalu la mapepo na majini. Uongo kweli? Ni karakana ya nguvu za giza zimejaa pale. Wengi tumejikuta tumefungwa na nguvu za giza, tumefungwa na magonjwa ajabu ajabu, tumefungwa, tumekamatiwa, tumeshikiliwa chini kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Tuzikate tuache? Tukate tuache? Tukate tuache? Wengi tumejikuta tumeingia kwenye ugomvi mbaya sana wa kulogana, wa kufanyana vituko vibaya kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Tuiache tusiache? Ezekiel amesema kwenye 13:20 pale, akasema niko kinyume na hirizi zenu, niko kinyume na zile nguvu ambazo mnazitumia kulinda roho za watu wangu, niko kinyume, niko kinyume, niko kinyume. Ametangaza pale Ezekiel akasema nitaziokoa hizo roho mnazoziwinda, maana dhambi inakuwinda, dhambi inakuweka kwenye utumwa, dhambi inakuachilia mateso, dhambi inasababisha maumivu mabaya, dhambi inasababisha maumivu. Tuiache tusiache? Soma mtumishi wa Mungu kama uko sawa sawa. Ezekiel.
13:20-21 akasemaje?
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Ndio. Anasemaje? Tazama, niko kinyume na hirizi zenu. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Kuna roho zimewindwa hapa leo, zitaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna roho zimewindwa, kuna watu wamewindwa, kuna watu wameshikiliwa, kuna watu wamekamatwa. Leo Yesu atazitoa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi uliwindwa na mapepo, umewindwa na majini, umewindwa na nguvu za giza, umewindwa na kukataliwa, Yesu atavunja hizo roho zilizowindwa leo, zinatoka kwa jina la Yesu Kristo. Naona familia fulani leo inaponywa, mama fulani anaponywa, mama fulani anaponywa, familia zinaachiliwa leo, zitaokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Dhambi ikiwekwa chini, mapepo yanapakuka. Dhambi ikiwekwa chini, majini yanapakuka. Dhambi ikiwekwa chini, nguvu za giza zinakimbia zenyewe. Ziende siziende? Ziende zibaki? Wangapi wanasema ziende kwa jina la Yesu Kristo? Ziende. Tikisa juu, tikisa juu. Sema ziende kwa jina la Yesu Kristo. Sema ziende, sema ziende, sema ziende, sema ziende. Nakwambia zitakimbia hapa, zitatoroka hapa, zitakaa ndani yako. Ukishaisema dhambi, umeiweka peupe, umeachilia, iko uchi, haiwezi kuvumilia. Nyoka ukishaondoa kichaka, nyoka hakai. Nyoka ukishaondoa kichaka, nyoka akae. Hiyo dhambi tumeisema, utafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Utafunguka. Sema nafunguka. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Nakwambia mume atakumbuka tena kwa jina la Yesu. Mke atakumbuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Yale mahusiano ya familia yatarudi tena, maana dhambi kifa na mateso yamekwenda. Sema amina. Matokeo ya mwisho ya dhambi ni kifo na mauti. Mwisho wa yote ni kifo na mauti. Afadhali ungetende kakuacha salama. Mwisho wa yote ni kifo na mauti. Unaishia kufa, unaishia kufa, mambo yanakufa, mambo yanaharibika, vitu vingi vimekufa kwa sababu ya dhambi. Wakati tunaitenda tulitenda vizuri, lakini mwisho wake imeleta kifo na mauti. Uongo kweli? Kuna wengi wamekufa kwa sababu ya dhambi, imemaliza. Amesema kwenye Warumi 6:23 pale, inatesa sana, ni kifo na mauti, mwisho tunakufa. Huko uchumi umekufa kwa sababu ya dhambi, viko vitu vimekufa kwa sababu ya dhambi, ziko familia zimekata roho kwa sababu ya dhambi, yako mahusiano yamekufa kwa sababu ya dhambi. Mwisho wa yote ya dhambi ni kifo na mauti. Mungu atufufue tena kwa jina la Yesu. Mungu atufufue tena kwa jina la Yesu. Amejaa huruma na rehema, si mwepesi wa hasira. Yeye anagairi mabaya, kila anayemkimbilia anamwokoa tena. Soma mtumishi wa Mungu pale. Ndio,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, ni mauti, ni mauti.
kwa maana mshahara wa dhambi Sema tena, mshahara wa dhambi nini?
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Hey! Kumbe dhambi haikuruhusu tu ukae ndani yake, pamoja na kuitenda itakupa mshahara. Yaani pamoja na kwamba umeitenda wewe, itakupa mshahara. Mgeukie mwenzako mwambie, unakumbuka ile dhambi? Itakupa mshahara. Ile mateso unayoyapata ni marupurupu, mshahara unakuja. Ile mateso unayoyapitia ni marupurupu besti. Mshahara unafanyaje? Mshahara ni kifo na ni kifo na. Wangapi wanatamani kufa? Hutaki kufa, lakini dhambi unataka. Hutaki kifo, achana na nini? Kifo kinachosemwa zaidi ni cha kiroho, wala sio cha kimwili. Cha kimwili kitafuata. Kifo kibaya ni cha kiroho. Tuiondoe tusiondoe? Tuiondoe tusiondoe? Tutakuja hapa kwa spidi, tutafanya maamuzi, tuachane nayo kwa jina la Yesu Kristo. Iachie katika jina la Yesu Kristo. Achana nayo tu, na kuomba kutoka moyoni leo, achana nayo. Hata unasikiliza popote ulipo, achana na hiyo dhambi. Hata unasikiliza kwa njia yoyote, popote unaposikia sauti hii, Yesu anakusihi, achana na hiyo dhambi, upokee pendo la Mungu. Achana na hiyo dhambi, uishi kwa raha. Sema amina. Achia hicho ulichokamata, achia hicho ulichoshikilia, achia hicho ulichoking'ang'ania, achana nacho. Yesu aingilie kati. Mwenye masikio, usije ukafanana na wale vijana Utafanana na wale vijana walioenda kule Mererani baada ya kuishi maisha yakawa magumu, wakakimbilia Arusha, wakaingia kule Mererani, wakaenda kule juu mgodini kwenda kuchimba madini. Walisikia kwamba ukienda Arusha Mererani, ukizama mgodini utapata kitu kinachoitwa nini? Tanzanite. Wakazama kule, wakaenda mgodini siku ya Jumapili, hawasali, hawafanyi nini, wanatafuta utajiri baada ya maisha kuwa mabaya. Wakafika Mererani, wakapanda kule juu mgodini, maskini wa Mungu, siku ya Jumapili hawafanyi kazi, wakawa wanazunguka kule mgodini, wanatafuta ni mgodi gani watakaozama ili wapate Tanzanite. Wakati wanazunguka, ni wageni wale vijana, wanazunguka kule juu, wanaangalia ili kesho Jumatatu kazi ianze. Wakati wanazunguka, kumbe kuna mgodi ulichimbwa miaka na miaka, na ule mgodi ulikuwa na mauzauza. Na kwa kuwa walitaka baadaye waje waendelee, wakaufunika tu na mbao juu, wakaweka udongo. Wakati wanapita hawakujua hili wala lile, wamekanyaga, kumbe mbao zilishaoza. Kitendo cha kusonga mbele, moja mbili tatu, mama, wamezama pa, wako kule mwisho wa dunia. Wote watatu ghafla kucheki duniani, wanaona kule mbali kabisa giza toto, wamefunga tochi zao, walilia, waliomba Mungu, Mungu niokoe, Mungu tuokoe. Wakakaa siku ya kwanza, siku ya pili njaa imekuwa kali. Mungu kinitoa hapa, Mungu kiniokoa hapa, nitakutafuta. Mungu kinitoa hapa, sitakuacha. Unajua kuna wengine ili wamtafute Mungu mpaka wabanwe kwenye 18. Mtafute kwa hiari, mtafute mapema kabla mambo yajawa mabaya. Wakasema ukiniokoa sitakuacha, ukiniokoa Mungu niokoe, Mungu niokoe. Mungu sio Asumani, akasikia kilio. Siku ya tatu njaa imekuwa kali, hata kilio hakitoki tena. Mzee mmoja alikuwa anapita na mbwa wake, akasikia sauti kwa mbali, Mungu niokoe, Mungu tuokoe, Mungu tuokoe. Mzee akafuatilia mpaka akafika kwenye shimo, kuangalia kule chini, anaona vichwa vitatu. Akaambia, wanangu, mmeshukaje huko? Waliposikia sauti wakapona na njaa ikaisha pale pale. Haraka, baba tuokoe, baba tuokoe. Akaambia sasa nawaokoa. Hilo shimo la hatari, hebu angalieni huko chini mtaona Tanzanite. Ndio wanakumbuka kuangalia kule pembeni, dhahabu zinawaka, Tanzanite zinawaka namna hii. Wakasema ukombozi umekuja na mawe tumeyaona. Walijaza mawe mfukoni, jaza kila mahali, Tanzanite zikajaa. Mzee akamwambia jiandaeni, nitawaokoa, nitawashushia kamba, nawashushia kamba, mtatoka mmoja baada ya. Wakaanza kugombania pale, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza, mimi. Ugomvi ukaanza tena, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza, kaeni tayari. Akashusha kamba, mmoja amekamatia, nataka anze kuvutwa. Akaambia masharti ya kamba hii, usitoke na chochote ulichokuta huko chini. Akaambia umesema usitoke na chochote ulichokuta huko chini. Mzee umesemaje? Ndio hivyo. Mmoja akasema cha kufia nini? Akatoa yale Tanzanite akatupa yote, akaokoa maisha yake. Akapanda akatolewa juu. Wa pili akatafuta mawe yote akasema potelea mbali, wacha niokoe maisha. Akatolewa juu. Watatu akatoa, lakini akasema wacha nishikilia kaka moja. Mbona wengine wote wametoka? Akashikilia kamoja tu, tena akakaweka kule mfuko wa mwisho wa daa. Weka mwanangu, uko tayari? Ndio. Usishikilie chochote, nimeachia. Mwanangu, ponya maisha yako, usishike chochote. Nimeachia kila kitu. Kamata kamba, vuta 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 vuta, ikapanda ikapanda ikapanda, ili imebakia mita kama 3. Mzee anavuta kamba ikazaleta, akashuka chini pwa, akamwaga ubongo pale pale, akaunganika na wengine walikufa. Nisikilize, hiyo dhambi uliyoshikilia kwako ni kitu cha thamani, lakini itakuua. Hicho ulichokamata ni kitu cha thamani, lakini kitakuua. Inawezekana ni kweli ni kizuri, lakini kitakuua. Mimi nakushauri achana nacho. Ni kweli kina thamani, lakini kitakuua. Sasa ndio shida, kitakuua. Na wengi wameingia kwenye kifo kibaya kwa sababu ya dhambi. Natamani ndani yako kufanya maamuzi, kile ulichoshikilia kiachie. Wangapi wako tayari kukiachia kile ulichoshikilia, hata kama ni kufa pote mbaya, lakini kile ulichoshikilia uachie. Uko tayari kabisa kabisa? Inawezekana ndani yako hujawahi kufanya maamuzi ya Kuungana kabisa na Kristo Yesu, maana huwezi kuacha dhambi kwa ujanja wako, huwezi kuacha dhambi kwa akili. Kuacha dhambi ni msaada wa Mungu. Huwezi kuacha dhambi kama hujaungana na Kristo Yesu. Ndani yako inawezekana unatamani kabisa, unasema hapa lazima nimfuate Kristo, lazima nifuate Kristo. Hii dhambi haina raha, hii dhambi wachana achana. Kama ndani yako unatamani ufanye maamuzi kabisa kutoka moyoni kwamba kuanzia leo naungana naye anisaidie. Hebu songa mbele, songa mbele, njoo mbele moja kwa moja, kimbia mbele moja kwa moja, kimbia mbele moja kwa moja. Unasema haiwezekani, haiwezekani, wacha niungane kwanza na Kristo, wacha niungane kabisa maisha yangu. Inawezekana nasubiria kufa, kwa nini nife? Inawezekana umetumia njia mbalimbali kutafuta fedha, kutafuta vitu ambavyo havifai, lakini nasubiria kufa. Hebu njoo mbele tu, njoo mbele tu, njoo mbele tu. Yuko Yesu anayetuokoa, yuko Yesu anayetuokoa. Hata kama uko kule nyumbani, wakati unaposikia sauti hii utafuatilia sala na Mungu atatusaidia. Yeye ni Mungu ambaye hahesabu mabaya yetu. Kila anayekimbilia kwake anaokolewa. Njoo tu kwa Yesu, njoo tu kwa Yesu. Inawezekana kuna kitu ambacho umekishikilia na unasema siwezi kuacha, siwezi kuacha, siwezi kuacha. Kama kweli unataka kufanya maamuzi serious, unataka kufanya maamuzi kutoka ndani na haujawahi kuyafanya.